Tunatengeneza barabara vizuri ni kwa sababu rasilimali tulizo nazo, fedha, kodi inayokusanywa Tanzania inatumika vizuri, ndio maana tunapata maendeleo haya. Njiani nilikuwa nawaambia wenzangu niliofuatana naye, mimi mtu wa Newala, nisoma sekondari chini ya Masasi, form 5 nikapelekwa sekondari inaitwa Ilboru Arusha, Lutheran Secondary School Ilboru, kwenda kuanza kidato cha 5 na cha 6. Nilipita barabara hii kwetu kule Mtwara Lindi, ile barabara ilikuwa inafunguliwa Julai mosi, Novemba inafungwa. Kwa hiyo mimi ninapokwenda Ilboru Januari, ilibidi nizunguke barabara ya vumbi kutoka Newala, Masasi, Tunduru, Songea, Njombe, Iringa, Morogoro, Chalinze, pale ndo napanda basi kwenda Ilboru. Wiki nzima njiani, wiki nzima njiani. Hii barabara zenu hapa Mchomoro, eti jana nimepita pako laini Mchomoro. Zamani ulikuwa kwenye basi unajiuliza, leo Mchomoro si tutalala, si tutavuka.
Iyo iyo.
Alafu kuna mtu mmoja kule hapa anaitwaje? Lukumburu. Mimi nimelala pale siku tatu, maji yamejaa, mabasi hayawezi kupita. Unakula biskuti unamaliza, unabaki mnatazamana. Leo mimi nimetoka Mtwara saa 8, saa 4:30 nilikuwa na tumbo. Ilikuwa haiwezekani zamani. Na wazee lazima haya mambo tuwe tunawaambia watoto. Hao watoto wetu hao wamezaliwa juzi. Mimi nikiwaeleza watoto wangu, wajukuu zangu kwamba nilikuwa nakaa wiki nzima naenda shule. Hata kule kumeuzwa makopa, kumeuzwa korosho, mpaka unafika Ilboru wewe senti moja mfukoni huna. Zimeisha njiani. Leo Mchomoro pale tumepita jana. Kule wapi? Lukumburu pale. Maji hakuna tena, sio yako chini ya barabara, sio unapita tu. Mpaka mimi siku moja nimeuliza, hivi tumevuka? Naambiwa Lukumburu ndio umepita zamani.
Songea